Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Leo nitakuja na adhkari moja, adhkari ambayo ni dua aliyoiomba Nabiyullahi Yunus alayhi salatu wassalam pale alipomezwa katika tumbo la chewa, aliposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Adhkari hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innahu lan yad'u biha muslim qattu fi shay'in illa istajaba Allahu lahu du'aahu. Asema adhkari hii ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, asema lan yad'u biha muslim, hatowacha kuomba muislamu yoyote katika jambo lake lolote, akiomba kupitia dua hii, basi istajaba Allahu lahu, Mwenyezi Mungu atamjibu dua zake. Yani hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, utakapokuwa unaisoma mara kwa mara, kisha ukamuomba Mwenyezi Mungu shida zako zote, haja zako zote, basi kwa uwezo wa Allah kupitia adhkari hii ya Nabii Yunus, Allah atakukubalia dua yako. Lakini pia waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kanat lahu hajatan ila Allah azza wa jalla, mtu yoyote atakayekuwa na shida kwa Mwenyezi Mungu, ukiwa na haja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema faliyatawaddaa, kwanza tia udhu, kisha wayasjuda, na kisha anatakiwa aswali mtu huyo, yani asujudu mtu huyo. Tia udhu wako kisha sujudu. Ukisha sujudu, Mtume anasema waliyaqulu fi sujudihi, na mtu anatakiwa aseme katika sijda yake 40 marra, mara 40. Utia udhu wako, ukishamaliza kutia udhu wako, sijida, sujudu sijda yako moja. Kwenye sijda pale utasoma hii mara 40. Mtume akasema yashiru biisba'ihi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin fa innahu tustajaba da'watahu. Mtume anasema utakapokuwa una shida zako zote, utakapokuwa una haja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tia udhu. Ukishamaliza kutia udhu, sujudu. Wakati upo katika sijida, isome hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 40. Kwa uwezo wa Allah, ukimaliza hapo, kisha omba dua zako zozote. Baada ya kusujudu sijida hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukubalia dua yako na Allah atajibu dua zako. Kwa hiyo tia udhu kisha sujudu. Katika sijida yako soma hii mara 40, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia ni mwenye kujibua dua zako. Lakini hakikisha wakati umesujudu kidole chako uwe umetoa shahada hivi. Wakati unatamka maneno haya, kidole chako umekitoa shahada hivi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kwenye sijida yako mara 40. Ukimaliza hapo, omba dua zako zozote kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakujibu dua zako na utaona maajabu yake. Hii ni faida ya adhkar ya Nabiyullah Yunus alayhi salatu wassalam. Tumwombe Allah tujalie khair na sisi hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin kwenye sijida yako mara 40. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuipate, ili atutakabalie shida zetu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika darasa zinazokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.